Katika kuelekea mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika, yani AFCON, serikali kupitia BAKITA inaendelea na shughuli ya usanifishaji wa istilahi za michezo ambapo hadi sasa jumla ya istilahi 420 za michezo zimesanifishwa. Mheshimiwa Spika, wahenga wanasema asiyefahamu lugha hafahamu mila. Wizara kupitia BAKITA imeendelea kuelimisha umma kuhusu kuzingatia matumizi ya Kiswahili fasaha na sanifu pamoja na utamaduni wake. Shughuli hii imeuishwa kuandaa na kurushwa hewani jumla ya vipindi 1057 kupitia vituo vya redio na television. Mafunzo ya msasa ya matumizi ya Kiswahili fasaha na sanifu pamoja na utamaduni wake yametolewa na waandishi wa wezeshi ofisi 844, makatibu na makatibu halmashauri 12 pamoja na wahudumu wa mapokezi ya huduma kwa wateja 52. Mheshimiwa Spika, Baraza limeandaa na kufanya kongamano la tano la idhaa zinazotangaza kwa Kiswahili duniani ikiwa na kauli mbiu tasnia ya habari, misingi ya maendeleo ya Kiswahili duniani. Lengo kuu la kongamano la idhaa ni kuimarisha uhusiano wa taasisi za Kiswahili na vyombo vya habari ambavyo vinatekeleza jukumu kubwa la kukikuza na kukieneza Kiswahili ndani na nje ya nchi. Kongamano hilo lilifanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC jijini Arusha tarehe 24 hadi 27 Machi 2026. Mheshimiwa Spika, Tanzania ina jumla ya vituo 55 vya kufundisha Kiswahili kwa wageni ambapo vituo 20 vipo nje ya nchi na vituo 35 vipo nchini. Ufunguaji wa vituo hivi umeongeza chachu ya kujifunza Kiswahili kwa wageni.